Nuria,
Yes.
karibu sana.
Asante sana Mr. Kakoso.
Hapa ni nyumbani kwangu na naishi mwenyewe kwa kuwa na amani.
Unaishi na nani hapa?
Ah, hapa naishi mwenyewe, lakini kuna muda huwa mdogo wangu anakuja siku moja moja.
Jinsia gani?
Kwa nini swali hilo?
Samahani kwa maswali yangu.
Usijali. Basi naomba kama dakika 3 kidogo hivi nakuja.
Sawa, usijali.
Pole kwa kukuacha peke yako.
Usijali. Nipo kwa ajili yako.
Maana unajua unaweza kuwa unajisikia upweke kwa muda ambao nilikuwa sipo. Ah, Nuria. Kwanza mimi nikupongeze kwa kuwa mwanamke wa kwanza ambaye umekuwa mwepesi kunielewa hisia zangu juu yako.
Wow. Asante kwa hilo. Nakupenda kweli.
Wow.
Babe, mbona hukuniambia kama utakuwa na mgeni?
Ha?
Ni kweli. Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na hata hivyo nimekuja ghafla tu.
Eh.
Vipi jamani?
Hmm?
Kwani kumsalimia rafiki yako kwa kumpa mkono kuna shida gani?
Ah. Njoo mara moja. Nisikilize mpenzi. Kuna muda hautakiwi kumzoea kila mtu. Kuna watu wengine inabidi uache kama unavyowaona. Sijui unanielewa vizuri.
Bado sijakuelewa.
Okay, fine. Sikiliza. Wewe baki. Acha mimi niende nikamtoe, nakuja.
Sijakusikia vizuri au? Kwani kuna nini kinaendelea?
Wanda, ni kitu gani ambacho hujanielewa? Ikiwa naongea Kiswahili ambacho kinaeleweka kabisa. Okay, fine. Nisikilize. Acha mimi niende nikamtoe yule mtu. Kisha kama utakuwa na maswali ya aina yoyote ambayo unataka kuniuliza, utaniuliza. Okay? Relax. Nisikilize Nuria.
Kabla ya kukusikiliza, naomba kuuliza. Wewe si ulisema huna mke? Kwa nini umenidanganya? Naitwa Nuria. Huwa sidanganywi. Kudanganya ni sawa na kosa kubwa sana. Nadhani uwezo wangu umeona. Mpe salamu zangu Wanda.
Wewe umejuaje kama yule anaitwa Wanda?
Sijui ungependa nianze kukuuliza swali gani kati ya yule rafiki yako wa kiume niliyemkuta hapa au huyu binti aliyetoka hapa sasa hivi. Inawezekana nimefanya makosa makubwa sana kuja bila kukupa taarifa. Ila mimi sikuona shida kwa sababu hapa ni kama kwangu. Kwa sababu ni kwa mwanaume wangu. Na si kwa mwanaume wangu tu. Ni mchumba wangu tena wa muda mrefu.
Wanda mpenzi, una mashaka na mimi?
La hasha. Ila kukosa majibu sahihi kunaweza ukanifanya nikaanza kuwa na mashaka na wewe.
Wanda mpenzi, lakini si amekujibu kuwa ni rafiki wangu wa muda mrefu sana na alikuwa hayupo. Sasa sijajua unataka maelezo gani.
Ni kweli, ila nataka kujua ni kwa nini hukutaka hata nishikane naye mkono. Lakini haitoshi ukanipeleka chumbani na ukaniambia sitakiwi kuwa na mazoea na kila mtu. Hii imekaaje?
Unajua, labda ngoja nikueleweshe kitu kimoja. Unajua sisi ni wachumba. Alafu mtu amesafiri kwa muda mrefu, tena kwa muda wa miaka 7. Na kama unavyojua kwamba uchumba una mambo mengi sana. Leo mtu arudi tayari mwanze kushikana mikono. Unahisi iko sawa? Wanda, hujalizika na majibu yangu?
Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu, kisha nikakupa hayo maelezo. Utaniamini kwa asilimia ngapi?
Ngoja nikwambie kitu. Kwa kuwa sisi ni wachumba, basi nitakuamini kwa 100%.
Sawa. Acha niamini maelezo yako kwa 100% kama ulivyodai. Aha. Na vipi kuhusu huyo dada? Ni nani?
Na huyu binti aliotoka hapa? Huyu binti aliotoka hapa ni mkewe, na alikuwa ameenda dukani kwa niaba ya kuchukua maji. Kwa hiyo hapo umeporudi ndo alikuwa anaondoka.
Nimedanganywa tena. Ila sina kosa. Japo si rahisi wewe kuweza kunielewa.
Hivi kuna kiumbe ambacho kinaweza kukudanganya?
Sina maana hiyo. Ila ni kama kanidanganya tu.
Nini unataka kwa sasa?
Sina nachokitaka zaidi ya kutoa taarifa. Lazima afe.
Utaendelea kuwa mpaka lini?
Mpaka nitakapompata ambaye hatonidanganya.
Dunia sasa haipo kama wakati nyinyi mnaishi. Miaka ambayo mliozaliwa nyinyi, mapenzi ilikuwa ni sehemu ya maisha. Ila kizazi cha sasa, mapenzi ni sehemu ya mchezo. Tena mchezo usiokuwa na malengo.
Basi kurudi kwangu ni kilio kwa wale wanaochukulia mapenzi ni kama mchezo. Naomba ruksa ya muda.
Nahitaji kukaa karibu naye ili niweze kumfahamu zaidi kabla ya kufanya maamuzi.
Sidhani hata nikikukataza hicho ambacho nataka kwenda kukifanya utanielewa, ila kauli yangu ruksa.
Samahani, sijui unanikumbuka? Mimi ni mchumba wake na Kakoso. Tulikutana jana pale nyumbani kwake na ukadai ulikuwa nje ya nchi.
Kakoso. Kakoso ndio nani? Labda utakuwa umenifananisha. Mimi sina mtu wa karibu anayejulikana kwa jina hilo.
Kwa hiyo umfahamu Kakoso?
Sina mtu wa karibu anayeitwa Kakoso.
Mpaka utembee na wanawake wangapi ndio utalizika na kutulia kwenye ndoa yako?
Kivipi yani?
Kivipi? Kwa hiyo unaona ni sawa mwanaume wa mtu kukaa na kuanza kutongozana barabarani, si ndio? Hivi Sengo, wewe unahitaji mwanamke wa aina gani hasa kwenye maisha yako? Mnene, mwembamba, mweupe, mfupi, mrefu au mweusi? Au bado hajaumbwa?
Embu acha kashfa basi Asma. Sawa. Kwa hiyo mimi nikisimama na mwanamke hakuna kingine kinachoweza kuja katika kichwa chako zaidi ya mimi kumtongoza, si ndio? Huwezi kuwaza kingine wewe.
Kingine gani zaidi ya umalaya? Wewe naona unijui vizuri wewe. Siku nitakuja kufanya surprise wewe utaniamini. Wewe endelea tu na haya manjegeka yako, lakini siku nitakapoamua kuingia ulingoni, wallahi utafurahi na show.
Kudadadeki. Hii kama ni movie basi ya Nigeria. Ah, sasa yule ni jini, malaika au mzimu? Yaani hapa leo lazima nijue. Mama yangu, hapa nimeisha. Nikitoka salama hapa. Ah, nikaagize kisinia tena kenye sausage nyingi, au niende Kigoma nikanunue mashamba. Nilivyo leo tanitoa mavu mimi. Ila I can do it kicheko, unaweza. Mpe taifa, unategemewa. Okay.
Kanaenda. Yaani hapa ukisikia ubora wa kicheko ndio hapa. Yaani hapa mguu kwa mguu, meno kwa meno, ngwadu kwa ngwadu, mpaka nijue anaenda wapi na yeye ni nani na kwa nini abadilike kutoka kwenye mshepo mkubwa, mzigo mkubwa, mzigo mzito na kuwa kile kijitu kidogodogo, kifupi, kinyundunyundu, kisichoeleweka, kina mbele wala nyuma, na mshangazi kaja wake. Lazima nijue hiyo leo hiyo. Mi mwema, mi binadamu sina kabisa, mi nalana ji aha, kicheko nalana.
Binti. Binti. Vipi? Mbona unalia?
Mimi ni mgeni katika huu mji.
Mgeni? Mbona sijakuelewa? Mgeni kivipi?
Kule kijijini kwetu kuna mdada alimwambia baba kuwa anahitaji mdada wa kazi za ndani. Akampatia baba pesa ya nauli ili mimi nije. Cha ajabu nimekuja huku, lakini tangia jana sijamwona huyo mwenyeji wangu, na kila nikimpigia simu hapatikani.
Toka jana? Na usiku umelala wapi?
Nimelala kule mtaani kwenye majumba mabovu na kuna mbu sana.
Oh, jamani. Pole. Sasa hiyo namba ya huyo mtu unayo?
Nayo.
The person you are calling is currently unavailable. Please leave a message after the tone.
Sasa sijui nitaenda wapi mimi na sina hata mia.
Sasa umeshampa taarifa baba yako juu ya hiki kinachoendelea?
Nilimpa taarifa tangia jana, ila yeye ameniambia niendelee kuvumilia.
Naomba namba ya baba yako.
0788609701.
Eh, baba, halo.
Mbona ulikuwa haupatikani mpaka binti yangu anasumbuka kiasi hiki?
Hapana baba, mi ni msamaria mwema ambaye nimemkuta binti yako yuko hapa nje getini kwangu.
Ah, samahani, nilijua ndo yule binti aliyemwagiza aje mjini.
Hapana baba.
Sasa binti, afadhali na umekuwa na moyo wa kibinadamu, maana nilijua mjini watu wema wameshaisha, ila kwa kweli kwa hiki ambacho umekifanya ni faraja sana kwangu. Unaweza kunisaidia kitu?
Ndiyo baba, nakusikiliza.
Naomba umsaidie huyo binti walau kwa kumpa makazi mpaka pale atakapompata mwenyeji wake, maana mimi huku sina hata nauli ya kumrudisha.
Baba, na vipi kama nitamsaidia nauli ili arudi?
Asante sana kwa hilo binti yangu, ila hapana, huyo inabidi afanye kazi ili aweze kunisaidia, maana mimi huku nina hali mbaya sana kiuchumi.
Sawa baba, nimekuelewa.
Je, utanisaidia kama alivyokuambia babangu?
Wewe umejuaje kama babako amesema nikusaidie?
Simu yako ina sauti, nimesikia kile alichokuambia baba.
Sawa, nitakusaidia, ila kwa sharti moja. Mimi naishi na mchumba wangu na wewe ni binti, kwa hiyo sitaki mazoea.
Sawa dada, nimekuelewa.
Nifate.
Hilo ndo kosa kubwa sana ulilolifanya.
Aha. Hapa kuna kamchezo kanaendelea kati ya huyu binti nyundu nyundu na baba yake. Sasa mimi ndo naitwa Kicheko, mzee wa free delivery, mzee wanaofunika, mimi nafunua. Hiyo leo hiyo, mi mwema, mi binadamu sina kabisa. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Mbea la taifa hapa na unguruma. Binti nyundu nyundu, I see eyes contact is here.
Sengo.
Tunafahamiana?
Watu wengi huwa wanadhani watu mpaka wajuani ndio kuna ulazima wa kufahamiana.
Unamaanisha nini?
Sio kila anayekujua basi naye lazima umjue, na kwako pia hivyo hivyo, sio kila unayemfahamu basi naye anakufahamu.
Sawa, nakusikiliza.
Kama ikitokea ukakutana na Wanda na akakuhoji vyovyote vile, basi mjibu vyema, mjibu majibu ambayo yatamtoa shaka.
Wanda? Wanda ndio nani?
Wanda ni binti ambaye ulikutana naye awali na akakuhoji kuhusu Kakoso.
Mimi ni mchumba wake na Kakoso. Tulikutana jana pale nyumbani kwake na ukadai ulikuwa nje ya nchi.
Ndio, nilikutana naye.
Basi kama utakutana naye tena na akakuhoji kuhusu Kakoso, mwambie ni rafiki yako wa kweli.
Lakini mimi simfahamu huyo Kakoso. Na wewe ni nani?
Kama nilivyokuambia awali, sio kila anayekufahamu basi naye lazima umfahamu. Fuata yale ninayokuagiza. Tena ukae ukijua nitakutumia ili kutimiza lengo langu.
Hii mbona inanichanganya sana? Huyu kwani ni nani? Na yule anayejifanya dada wa kazi ni nani? Kinyundunyundu mshangazi kaja kifupi. Yule ni nani? Mbona nachanganyikiwa mimi? Hii kweli hii leo. Ila hapa lazima nijue. Ni mwema. Ah, ngoja. Ah, samanini jamani. Peter Shalulile mzee wa njano njano. Naomba kuuliza, yule binti uliokuwa unaongea naye ni nani yako?
Unaniangalia nini? Aliyekuuliza swali hujamsikia au?
Wewe shida yako nini?
Ah, nataka kujua tu, maana mimi napenda habari kuliko hata kuoga. Alafu nilikuona unaongea naye kimahaba mahaba. Bila shaka utakuwa unajuana naye. Kwa hiyo naomba forgive me, give me umbearing.
Yule kaka na makasiriko jamani. Ah, samani mrembo wa dunia, unaweza kunipa dodoso kidogo juu ya yule binti aliyeumbika misili ya Malika mwenye mtanda mwake? Nipe dodoso hata kidogo tu. Ha? Yaani watu wa siku hizi jamani wana makasiriko. Sasa mimi kosa langu liko wapi hapa? Au kusema yule dada na mtanda mkubwa yeye ana hiyo leo hiyo. Mi mwema mo binadamu sina kabisa, minalana ji oho kicheko na lanao oho. Mbea wa taifa huku huku amgo huku.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Nguruka, kijiji kimoja kinaitwa Umure.
Humure. Na huyo mtu ambaye aliyekuita hapa kwa ajili ya kuja kufanya kazi kwake ni mwenyeji wa huko?
Ndiyo, ye ni jirani yetu, ila alikuja huku muda mrefu baada ya kuolewa.
Yusra, nataka nikuulize kitu. Vipi kama nikaamua kukupa kazi za hapa nyumbani na ukaachana na huyo mtu ambaye aliyekuita kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwake? Upo tayari? Vipi, kuna nini kinaendelea? Kuna jambo lolote ambalo amekwambia kabla?
Hapana, ila ngoja nikaongee naye. Yusra, kuna shida?
Hapana dada.
Kuna neno baya ameongea labda likakukwaza?
Kwa nini?
Nimeona alivyokuambia ubaki hapa na ufanye kazi, umebadilika na kuanza kulia.
Hapana dada, ni furaha tu baada ya kuona mna moyo wa kunisaidia. Nashukuru sana dada yangu.
Kwa hiyo upo tayari kubaki hapa na kufanya kazi?
Nuria, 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 ni muda wa kuifanya kazi yako. Naituma hii zamani yako huko uliko, na usiku huu huu uhakikishe unaifanya kazi yako vyema.